Mmemaliza kama washindi wa pili katika mashindano haya ya Jamukaya Ramadhan Cup 2024. Yapi yalikuwa mategemeo yenu makubwa mara baada ya kutinga katika hatua finali?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umeisha salama, lakini Kashwasa alikuwa amejipanga kuwa bingwa mashindano haya ya Ramadhani Cup ambayo ni kwa mara ya kwanza. Hivyo tunajipanga kwa ajili ya mashindano yatakayokuja mwakani.
Mnamuonaje mpinzani wenu ambaye amecheza naye kwa dakika 90 mpaka kwenye mikwaju ya penalty na yeye akichukua ubingwa huu wa Ibadhi hii leo?
Timu yote ambayo imeingia fainali ni timu nzuri, timu bora, ni timu nzuri, ilijiandaa vizuri. Ibadhi ni timu nzuri, tumeona toka walivyoanza mashindano mpaka tumekuja kukutana nao fainali. Ni timu nzuri, na hivyo na sisi tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya kukutana nao kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba tunakutana na timu nzuri. Kwa hiyo tulijipanga kukutana na Ibadhi kwa sababu pia ni timu nzuri.
Nazungumzaje kucheza fainali mara ya kwanza mashindano yake yaanzishwa na timu yenu Kashwasa mkifika mpaka hatua hiyo?
Ni jambo zuri kwa timu yangu kwa sababu ni mara ya kwanza hata katika kucheza mashindano tofauti tofauti. Kwa hiyo Kashwasa ameonyesha ukomavu mkubwa mpaka kucheza fainali ya Ramadhani Cup, na imewatangazia umma kwamba Kashwasa mpira upo na watu wapo, na hivyo waendelee kuamini kwamba Kashwasa kuna timu na tunawaahidi vitu vizuri katika msimu unaokuja.
Unawaambiaje jambo kwa msimu ujao?
Tunamshukuru Jambo, amefanya kitu kizuri kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Shinyanga, yeye ndo amethubutu kufanya hii jambo la Ramadhani Cup. Kwa hiyo tunampongeza, ameleta chachu na tuna imani kwamba hata mashindano mengine atafanya vizuri zaidi, na tunamwombea heri kwamba azidishiwe pale alipokuwa amefanya, basi hata mashindano yanayokuja yawe bora na yawe mazuri zaidi.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.